Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Idi Fonga. Kero yetu katika eneo hili ni kuvamiwa maeneo yetu na halmashauri. Kuvamiwa huku tumevamiwa eneo letu tunalolitumia kwa ajili ya makazi pamoja na vilimo. Eneo hili halmashauri ilikuja kutaka eneo hili kwa ajili ya huduma ya kijamii ya kujenga zahanati, na eneo hili limetwaliwa na halmashauri kwa kuhusiana na kulipwa fidia, lakini sasa halmashauri ya eneo hili hawajatulipa fidia na wamejenga kituo kiubabe bila ya malipo. Eneo hili wametudhulumu. Walituletea barua ya kutaka kuhusiana na maombi ya eneo hili, lakini eneo hili halmashauri husika ilitukataa na kusema eneo hili swala halmashauri, wakati eneo hili halmashauri ilituletea barua ya maombi na mkurugenzi alitukataa katika eneo hili, na sisi wananchi tunaamua hivi, eneo hili tunarudi nalo, na hii zahanati iliyojengwa hapa serikali tunaomba itusaidie. Zahanati imejengwa eneo la Bibi Kizee.
Maisha Kibwana Sanda, mzaliwa wa hapa hapa, na hapa ndiye nilipozaliwa, nikakulia hapa hapa mpaka hivi. Shamba hili au eneo hili wamekuja kunivamia kama wananionea bibi kizee mimi. Hili shamba ni la kwetu, eneo hili mpaka kule mpaka kule ni ya kwetu haya. Hivi wakajenga na hospitali. Jamani, acheni hivyo. Hawa watu wakaling'ang'ania moja kwa moja mpaka hivi, halina sentano wala shilingi. Serikali inisaidie.
Niko hapa kwanza kwa ajili ya kuwakilisha shukurani kwa Rais wa Tanzania ambaye ni Joseph Pombe Magufuli, kwamba tunachoona pamoja na kuona kwamba watu wamewakilisha kero zao hazishughulikiwi kwa muda mrefu. Kero hizi ziko kwenye document kwa muda mrefu. Sasa sisi kwamba tutume salamu moja kwa moja kwanza kumshukuru Rais Magufuli na kutoa tamko kwamba kuna watu ambao ni wasaidizi wake ambao wanataka kuichafua serikali yake. Mimi kwa ufupi kwamba tunaiomba serikali itusaidie, kwa maana sisi tunaoishi humu kwa kutegemea kilimo hichi ndio maisha tunaishi nao. Sisi hatuna mishahara. Sasa kama watatoka watu ambao wana mishahara yao huko na kuja kutubuguzi kwenye maeneo yetu, tunaiomba serikali itusaidie kwa haraka ili tuweze kunusuru sisi familia zetu, kwa maana tunategemea maeneo haya kwa kilimo. Na pia jambo jingine kwamba kulingana na hali ya kituo cha afya, kituo cha afya ni muda mrefu, ni tangu 2011, lakini bado swala hilo tumefuatilia. Tulipokuwa tunafuatilia tukio hili linaonekana kama sisi vile kama machizi fulani, lakini kwamba sisi tulichonacho ni ujinga tu, sio upumbavu. Baada ya kubaini maeneo yetu, na ilifika mpaka hata maafisa ardhi, hata hususan kuna mmoja ambaye alikuwa ni afisa ardhi na diwani yote aliyotangulia, walipofika sasa kutaka kununua tena maeneo haya ambayo tulikuwa tunaona sisi tunatoa maeneo kwa ajili ya umma, tena watu wanataka kununua. Tuliobaini haya ndio maana kulikuwa na hata document zinazotuonyesha kwamba sisi tunarudi kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kujua kwamba hapa tunachofanyiwa ni utapeli. Na tuliandika barua pale mkurugenzi tulivyokutana naye kwenye ofisi, mara ilibidi kwa hii tulikimbilia mpaka katika ofisi ya chama ambayo chama tunaamini kwamba ndio msimamizi wa haki zetu. Tulivyokutana kwenye ofisi ya katibu wa chama, mkurugenzi ndipo alipoulizwa kuhusu jambo hili la hiki kituo cha afya, mara sasa zahanati, mara tunashindwa hata hivyo watusaidie. Kati ya barua tulionayo inaonyesha walikuwa wanaomba kituo cha afya, lakini vibao sasa hivi vinaonyesha ni zahanati. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu kuanzia hapa kwamba itubainishie jambo hili, na kama imekuwa ni ubabaishaji mkubwa, tunaomba uturudishie maeneo yetu ili tuendelee na shughuli zetu kwa kawaida, kwamba nchi yetu bado ina hali ya utulivu. Tunaomba hilo lifanyike hivyo.
Huyu ndo mama yangu, na katika valuation ndo nilikuwa nimesimamia kwa sababu alikuwa mgonjwa, lakini katika eneo hili kulikuwa na makaburi.
Na wakati wamevamia, wamekuja hapa, chanzo ilikuwa ndio uvamizi, na wakaleta kabrashi lao limeandikwa kituo cha afya. Lakini kwa sasa tunashangaa iligeuka wao tena wakaja wakabadilisha bango kama ulivyoliona ni zahanati. Hatujajua huyu kituo cha afya ni yupi na zahanati ni yupi. Mkurugenzi wakati tukipeleka masuala haya anasema yeye chuo hii kituo hakiko chini yake, lakini wafanyakazi wanafanya kazi, hatuelewi hii serikali ni ipi, kuna serikali mbili ama vipi, hatuelewi, na mwenye kituo ni nani, ambapo halmashauri inatukataa. Jingine ni kwamba valuation tumeandika na makaburi, lakini wakati huu wa corona, wakati wamesema wanakuja kufanya suala la matibabu ya corona, nilikuja hapa kama matembezi kwenye eneo langu, lakini nilibuguziwa mpaka nikapelekwa polisi. Nilikaa masaa matatu, nimekuta hapa wanaandikishana, nikauliza kuna nini, wakasema tunachukua ramani kwamba ya kujenga sehemu ya kutibu corona. Niliwaambia hapo mliposimama mko juu ya makaburi, lakini mimi pale pale niliambiwa sihusiki kuja hapa, mimi sio mwajiriwa, wewe unakuja kuongea hapa kama nani? Nilichukuliwa nikapelekwa polisi, nikakaa huko, nikarudishwa kwa mkuu wa wilaya. Hatima yake walionekana kwamba kuna mgogoro, kwa nini nilichukua sijajua ni vipi, niliruhusiwa nikatoka. Lakini kilichoendelea ndio hivyo, walijenga lile mnaloona maturubai pale yako juu ya makaburi, na kuna shimo wamechimba katikati ya makaburi. Ndio kero ambayo na manyanyaso tunayopata watu wa Kondoa Kichangani hapa kwenye eneo hili la mamangu Mwanaisha Kibwana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.